Sometimes you're going to lose, lakini ukiendelea kumtegemea huyu Mwenyezi Mungu anakushika mkono, manake his grace is sufficient. Mbona nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu mgeni wangu wa siku ya leo anafahamika kama Wamusumbi Praxedes, na Wamusumbi Praxedes anatoka katika eneo la Tala. Eneo la Tala lapatikana katika kaunti ya Machakos. Mbona nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu mumewe ambaye sasa ni marehemu Francis Muli, na aliweza kufanya kazi na wanajeshi wa taifa hili la Kenya kuanzia mwaka 1986, 1986. Lakini after 25 years of service, katika mwaka 2011 akaweza kukumbana na mkasa wa ndege. Lakini kuna tofauti yule ambaye anaamua kumtegemea Mungu na yule ambaye anaamua kutegemea mambo yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo katika sehemu hii ya kwanza na ya pili utaweza kuona ukuu wa Mungu licha ya pengo ambalo liliweza kuachwa na marehemu mumewe Wamusumbi Praxedes. And that is why it is good to continue praying for our men and women in uniform, because wanaweka maisha yao pale on the line wakati ambapo wanatutolea na huduma, so that hata wakati ambapo wanaendelea katika shughuli zao za kutupa na ulinzi, Mwenyezi Mungu akaweze na kuwalinda mwenyewe na zaidi ya yote na kuwaongoza. So that is why I'm having Praxedes here, and I know ya kwamba her testimony is going to be an encouragement to you, na utaona ya kwamba kwa kweli mkono wa Mungu unafanya mambo ambayo mwanadamu mwenyewe hawezi akafanya. So Praxedes, karibu sana. Hilo jina lako Praxedes.
Yes.
Lazima mtu akaze ulimi, ufanye hivi meno ndivyo iweze kusema kutoka in the best way. But you know, Wamusumbi, Wamusumbi, what does it mean?
Yes.
Nasikia kama kuna ka meaning hapo.
Wamusumbi. Yeah, actually it is true.
Yes.
Thank you first. Let me thank you and thank God for the chance and the opportunity that you've given unto me to share my testimony, to encourage somebody outside there, not necessarily a widow, but another person, because as long as you are living and you are married, either way, one of you will have to leave the other.
Yes. Karibu. Amen. Yes. Yeah. That is true. I tell you.
So Wamusumbi, that is Wa, it is identifying. And then Musumbi, it is king.
Okay.
So Wa king, Wa mfalme.
All right.
So that is the name that I decided to give myself after my husband went to be with the Lord.
Oh.
Yeah.
So that was not the name before.
No, that was not the name before.
Okay.
Yeah.
Wacha tu stick na hii.
Yes.
Now, kila mtu wakati ambapo anaingia katika ndoa, kuna matumaini ya vile ambavyo labda sasa kama wewe mke na mume mtakavyoishi, ndoto zenyu za baadaye hadi katika maisha uzeeni.
Yes. Yeah. Yeah.
Maanake sidhani ya kwamba kuna mtu ambaye angetaka kuondoka katika dunia hii akiwa na umri wa chini. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa na uhai.
Hakuna. Sure.
Now, before your husband kuweza kukumbana na kifo chake, katika mwaka huu 2011, you can maybe briefly take us down the memory lane, how life was, mambo yalikuwa ndo vipi, and then finally, pop, the unexpected happened.
Yeah. Yeah. Okay. Thank you so much.
Yeah.
When I got married to that one man, and a Kenyan man and an African man, wow, life was good.
Yes.
Let me attest that we lived comfortably. We had future plans. We were blessed with children, and we always talked about their well-being once they are grown up, and we wished them well.
Yes. Yeah.
Personally, I and him, we had our plans after we have raised our children, after they have grown, they are working, they have gotten married, they have married. Now, we had a time to think about ourselves, the two of us.
Maisha yenyu ya baadaye yatakuwa ndo vipi?
Maisha yatakuwa vipi, nyumba itakuwa aje, compound yetu itakuwa aje, I mean, how we'll treat our parents, how will, you know.
Naam. Jamani.
And now that we knew very well that we were to be healthy, wakati wake wa retirement, how life will, we really had good plans.
Labda wakati wake wa retirement. Yeah.
But I want to thank God because there is power of spoken word. There is power of spoken word. Because some of the things that we talked, I am actually seeing, I think I can say that I am 75%. I have achieved mambo tuliongea, not by my power, but by the power of the Holy One, that is God.
Wow, wow. Mambo mliongea tu. Yes. Amen. Amen.
He was working, I was also working.
Okay.
And we had plans. We had already started our family. Tulikuwa tumeanza kujenga, actually tulikuwa tumejenga, tukaanza kufanya those developments that, when young people get married na wako na pesa kidogo, they have a future and they are serious with one another, they are serious with their life.
Yes. Yeah.
Tulikuwa tumepiga mbio.
I tell you.
But I thank God because when that time came, I had God. Personally nilikuwa nimeokoka. Bwana yangu alikuwa, siwezi sema kama alikuwa ameokoka, unajua ni mtu anajitoleanga ushuhuda. But all I know is alikuwa amependa Mungu because he is the one who literally took me to the church so that I may go and get saved.
Yeah. Yeye ndiye alikupeleka?
Alinipeleka church na akaniambia, "This is the church that I want us to be going," and we continued going until when personally I made a personal decision of getting saved.
Yeah.
Lakini tukakaakaa hapo na yeye akarudi kwa ile dini tulikuwa tumezoea, but he made it so categorical that Mama Ndanu na watoto wangu watakuwa wanaabudu Mungu katika hili kanisa, but me, I will go back, and I have gone back, and nobody should remove them from that church.
Yeah. Yeah, okay. Haya. All right.
Yeah, so that one, he was very categorical about it kabisa yote.
So aliwapa na uhuru huo. Naam. So mkaendelea sasa kuishi vizuri kwa furaha, kwa amani.
Tukaendelea kuishi vizuri kwa furaha, kwa amani.
Of course maisha hayakosi na changamoto. Yeye naye anaendelea kutoa na huduma zake kwa taifa hili.
Changamoto zilikuwa. Yeah.
Mara wamekwenda wapi, mara wamekwenda wapi. Na mara nyingi alikuwa nyumbani ama alikuwa katika shughuli hizi za kikazi?
Most of the time yeye alikuwa mtu wa kazi na alipenda kazi yake, alipenda Kenya sana. In fact, he was saying that he was born a soldier. He was born a soldier.
Naam.
So most of the times he was out on duty. Kwa kipindi nilichokuwa nimeolewa na yeye, he managed to go out of the country three times.
Ehe.
So the first time he went for 1 year and some months. He went again for around 6 months. Again, he went for some studies for around 3 months. And even when he was in the country, most of the time they normally had those trainings.
Yeah.
So he would go for the trainings.
Okay.
Kwa hivyo mimi ni kama nilikuwa Mungu ananiandaa kujua mambo ya kukaa na watoto peke yangu, because most of the time he was not there.
Haya.
But the moment that he got the chance to be with his family, he was there 100%.
I tell you.
And I thank God for that.
And you know, there's some people maybe even before now we get to whatever it is that happened and how you have been able to pull through mpaka sasa hivi.
Yeah.
There's some people ambao wakiangalia labda, wale ambao anaweza kawa ni mke kama wewe vile ambavyo ulikuwa umeolewa na mwanajeshi, ama anaweza akawa ni mume ambaye amemuoa mke ambaye pia ni mwanajeshi.
Yeah.
Wametuma katika hizo missions, wamekwenda wapi, wakati mwingine mara nyingi hayuko nyumbani, si kwa sababu hataki kuwa nyumbani, lakini kwa sababu ya harakati za kikazi. Is it a challenge? Is it challenging?
It's a challenge in a way, but one thing that I remember na yenye hata mpaka saizi ninajuanga, alikuwa ananiambia kama umeolewa na soja, we juanga pia we ni soja.
Ehe, lazima ujue pia na wewe kusimama.
Lazima ujue pia wewe ni soja, kusimama.
Ne.
So in case things are not right, unasimama kama soja.
Ehe.
So that is something that I learned from him, na mpaka wa leo nasimamanga nikijua mimi ni soja.
Yeah.
But I thank God because today I know I am a soldier of the Lord.
Hallelujah.
Yes.
Na wakati huu ambapo anafanya kazi, watoto wako maybe how old?
By the time he left us, I think our firstborn was around 20, 23. The youngest was around 16 years old.
Okay.
Yeah.
So anakuja kuaga wakati ambapo ni wakubwa. So meaning wakati ambapo alikuwa ana serve, hawa watoto walikuwa wanajua baba yake na walikuwa wanamuona mara amekwenda kada, hawakuwa wanauliza maswali, daddy, daddy yuko wapi nini, nini, ama walikuwa washazoea?
Yes. Walikuwa washazoea. But then when immediately he passed out, but before I got there, whenever he was around, he would sit with his children, him and his children alone, minus me.
Aya.
And they would talk so many things.
Ehe.
And then he would call me. Ananiambia sasa tumekaa, tumepanga, this is what we have said. And I think I liked it because even today, when they are making some decisions, wanakanga na daddy alikuwa anasema nini?
Yes.
I think daddy used to say this and this and this. So up to today, they still have those good memories of their father. And they remember what he was advising them on.
Yeah.
Like I remember the last time he sat with us, That was August 2011, when schools were almost opening. He really had a lengthy talk with the daughters. Of course, the son was ni kama alikuwa amesidelineiwa kidogo. And there's something that he said. And he told his daughters that I have invested a lot in my name. So when you get married, never ever drop my name.
Wow.
Before he came and met to meet his death, out of nowhere, aliniuliza, let me ask you, if I die today, what will you do? And I was like, are you dying? And why that topic?
Hii story imetoka wapi?
Imetoka wapi? Kwani uko na mpango mgani?
So amekuuliza tu papa.
Yeah, he just came and out of nowhere, let me ask you, if I die today, what will you do?
Ooh.
And I was like, are you dying? And somehow I got confused. I didn't know what to tell him. And I ignored that story. And he told me, no, come on, we have to talk about this. And I was like, what plan?
Hey.
Kwani unajua utakufa lini? Ama unajua, ama uko na kampango gani wewe?
Ni nini unataka kufanya wewe?
Ama ni nini unataka nikufe?
Ehe. So he really insisted mkuwe na hiyo conversation.
Yeah. And we had it.
So ulimwambia nini?
Actually, I think at first I didn't know what to tell him, but I composed myself. And now I came into my senses. Yeah, supposing he dies today, what can I do? It is something that I never thought about it. But that time I think I thought about it very fast and I gave him the truth. I told him the truth. Because even today, whatever I told him, I still ensure that I do it up to the latter.
Oh my God. So akakuuliza hivyo, mkaongea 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 na hiyo conversation
Tukaongea, tukaongea, tukaongea. Na mi nikamuuliza, na wewe nikikufa leo utafanya nini?
Hey.
Akacheka, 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 akaniambia, ah, si unajua mi ni mwanaume bwana.
Kujikaza.
Tuliongea.
Yeah.
So na akataka pia kuniuliza, na mimi nikikufa leo what would you do? So me I told him one, I'm saved na ninajuanga mume wa wajane anakuanga Mungu. And he was like, really? You are cheating me?
Ile macho ya
Yeah, that's a lie. I told him for sure, because I am married to God, I will be faithful to my God because I know God is a jealous God.
Yeah.
So if I call him my husband, I know that he would not entertain another man and I wouldn't want to cheat him.
Wow. Yeah.
So that one was for true. And he asked me, he told me, no, I think you will just get a man who will keep you and I don't have a problem with my daughters. Najua huyo mzee huwezi, of course huwezi, you cannot go and get a man who is, mwenye hana pesa. Lazima utaenda utafute mtu ako na pesa ndio akuweke, watoto wangu, wasichana wangu watakuwa wanaspoiliwa na pesa. But one thing that I am very sure of, my son, he will never agree. Na haezi ita huyo mtu baba.
Ndivyo anakuambia mwenyewe.
Yeah, that is what, by the way, we really talked about it.
Yes.
Na nikamwambia, rest assured that I will never do that and I can never do that.
And until today here you are.
Until today, here I am, 9 years down the line.
Yeah. Yeah.
I have been a widow 24/7.
Oh. And the grace of God has been sufficient
The grace of God has been sufficient because anytime I wake up at night and I feel, okay, this is the hour, I have seen God being faithful.
in a miraculous way.
He has, in a miraculous way, he has taken care of me.
Yeah. Now, nataka tuingie kwa hii point yenye sasa, of course watoi wanasoma, chakula iko, mavazi, nini, daddy ameenda job na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Then pop, hayuko. Hii story itakufikia aje na nani ukiwa wapi?
Ayuko. What? That time I was working in a certain school at Kitui County, St. Angela's Girls. He passed away on Sunday, 16th. I talked with him at 3 p.m. nikiwa ninatoka church, na akaniambia, he called me of course, na tukaongea ile story ya mke na bwana, sijui ninasikia aje, sijui ni lakini wacha ninaenda Somali, but by saa 1 we will be back.
Sio anakuambia yuko kambini ama yuko wapi?
Ako saizi wako kwa ndege, wanangojea now to be flagged off so that they may go.
Sasa ni oh. Yes.
So akaniambia, hey, naona mkubwa anakuja, wacha nikate simu, I will call you.
Ehe.
So pap, akazima simu. So I went in the house, of course, nilikuwa nishazoea hayo maisha.
Yes.
So because him, it was unlike him not to call me every evening to tell me Kwanza ajue tumeshinda aje na watoto wako aje na kama kuna jambo ambalo ilikuwa ina need his attention.
Yes.
So at 7:30 I finished cooking. That time it was third term na form 4 walikuwa wanaanza their sitting rehearsal on Monday. Then the students were on midterm. Nimekwambia nilikuwa nafanya kazi shule.
Yes.
So my last born was in form 1. My second born was in form 4. And
Na how come na ukai mzee? I mean.
nakwambia Kamiti, ukishikana na Mungu neema yake inakutosha.
Anyway.
And he renews our energy.
Na hii imekutosha kwa kweli.
And I am just humbled to him.
And we thank God.
We thank God.
Ha? Ehe, ukapika.
Yes. So hakunipigia simu. So saa 1:30 imefika na he has not called me. Nikawa nimemaliza kupika, nimeenda hapo naangalia news, mi sioni kitu. I mean, of course I was not expecting anything.
Yes.
So eventually nikawa tu ninatumia watu message, "Ah, how was your day?" So nikamtumia message. This message was not delivered. And when
So hiyo ni WhatsApp sasa.
WhatsApp usai, kwani mulika mwizi inaingianga WhatsApp? Thank God tumetoka mbali. So ni ile umetuma message na unaona message not delivered, kamesimu
Okay. Yes. Kanakaa kale ka exclamation mark hivi.
akajaenda, haijaenda message.
Yes.
So ninakaa saa 2 imefika na nikalala. Saa 1:30 hivi, saa 2 nikawa tu niko hapo na nasikia usingizi. Na nashindwa mbona ninasikia usingizi saa 1:30, saa 2 hazijafika na ni mapema sana, usingizi imetoka wapi?
Ni mapema. Yeah.
So kwa kiti tu hapo kwa sofa set tu naangalia news, naamka hivi, lakini nikalala.
Yeah.
So nikaamka saa 3 napata news zinaendelea za saa 3. This jamaa hajanipigia simu, shindwa. Sasa mi nikienda kulala ndio atanipigia simu? Kwani ako wapi na anafanya nini that is not calling me? Na unajua sasa nilikuwa nishazoea kupigiwa simu
Yeah. Kila leo lazima mngezungumza wakati hayuko karibu.
ya wakati hayuko karibu.
Yes.
So saa 3 ikafika na nikaamka kwa kiti na nikaenda kulala. So when I went to sleep, now you know it is a Sunday evening, it is Sunday night now. So I woke up at around 4 nikiwa na some migraine. Sijui migraine imetoka wapi, sababu I had a good sleep na sina kitu inanisumbua. Jana nilikuwa nimekunywa maji vizuri, nikatafuta migraine, I'm not stressed, hakuna kitu inanisumbua.
You are not stressed up.
So now that because my daughter was doing a sitting rehearsal that morning, nikajiuliza, hey, na ni mtihani ya mtoto ndio inani stress hivi? Kwani ni mimi nafanya mtihani? You know that my daughter was in the school that I was working in. And I was like, okay. So I woke up, nikapiga magoti kawaida, nikaomba, and after I finished praying, nikaingia nikalala. So kujifunika blanketi hivi, I've not prayed for Francis. And I was like, how could I have forgotten? How can I forget? Has it really happened? So nikajaribu kupiga magoti nimwombee, nikashindwa.
So lakini wewe unaona kuna vitu ziko off off.
Hapana.
Yani venye umezoea na vile ambavyo sasa kuanzia jana Sunday imekuwa, kuna vitu tu hazi add up.
Yeah. Kamiti, let me not cheat you.
Confusion, what, what?
Hakuna, ni kale ka usingizi tu nililala kenye kalikuwa abnormal. So venye niliamka nikajaribu kumwombea, nilishindwa kabisa. Nikasema, ah, nikaingia tu kwa kitanda tena nikalala. So kulalalala kidogo, his brother calls me, his elder brother, alikuwa anafanya na police. He calls me ati, nimesikia my the second born now. Nimesikia Mwende anafanya form 4, hata sijamtumia success card. Nikamwambia nimemuwish success, lakini mwambie success card yangu iko njiani.
Yes.
Na by the way, umeongea na bwana yako? Nikamwambia hapana. Akaniambia just try to call him, sababu mi najaribu kumpigia na namba zile ako nazo zote na simpati. Unajua my husband alikuanga na kanamba kengine kake ka very special people. Saa zile ako on mission, I would always reach him on that line.
Yeah. Ah, okay.
So mpigie na ile line yake ambayo sina, and then you tell him I want to talk to him.
Sasa hiyo ni saa ngapi?
Saa 12 inaelekea.
Ehe.
Yes.
So he knows what has already happened, but anajaribu kuona maybe probably uko aje.
Yeah. Yeah.
Aha, what followed?
Another sister in church called me whose husband was working with my husband.
Oh, okay.
Tunaongea tu asubuhi na nikashindwa, why this lady is calling me this morning?
Sasa ni kama around saa ngapi sasa?
It's around 6 hapo hivi.
So zinakaa mtu hiyo mas aha.
Zinafuatana tu. So now that we talked, she didn't have anything, it is ni kujulia hali tu, unaendelea vizuri, Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Na story ikaishia hapo.
Yes.
Kuwa na siku njema. Kamwambia pia we kuwa na siku njema.
So at that particular time, I woke up and I sat on my bed and I cried. Nililia yangu yote kabisa.
Na juu unalia.
Sijui ni nini, kwa nini ninalia. The only reason that I could give somebody was that migraine. But I have really cried. And because my last born son was in the house, that Monday morning they were supposed to go back from midterm. And because I didn't want him to see me crying or to notice that something is wrong, which I didn't know what it was, nikamwambia, "Baba, nipatie maji ya kunywa na unipatie painkillers." So I took two Panadols na nikamwambia niko sawa. Mondays I normally used to report on duty at 10.
Yeah. Saa 4 asubuhi.
So saa 4 asubuhi.
Yes.
So nikamharakisha, nikamwambia sitaki kukuacha hapa, nataka urudi shule. Of course kulikuwa na watoto wengine wa walimu wenye walikuwa pia on midterm. Nikamwambia hebu mtoke mapema, you know now their parents had already gone to school. Nikamwambia na mtoke mapema mwende mkatembee tembee huko Kitui town ndio muone vile watu wanafanyanga. You know they were still monos. So my son na watoto wengine wakaenda. Mi huyo pia nikajitayarisha nikaenda shule. So nikiwa kwa gate, we used to have a lower and upper compound. I met with another teacher there. And out of nowhere nikamwambia, "Do you know bwana yangu hajanipigia simu na sijui yako wapi?" Na huyo ni Yes.
So umemwambia tu pa. Na ni mtu huwa mnashare na yeye.
Ah, ah. Ah, ah. Mpaka waleo wanashindwa ni nini what Yes.
What was that? Yeah.
Akaniambia, "Ah, atakupigia simu, ako sawa." So mi nikaenda shule. So you know now nimeenda shule, nimeenda job mapema. At around saa 4 nilikuwa already nimeshafika shule na nikawa niko hapo na ng'ang'ana na simu yake na simpati. So ikafika wakati nikaamua, now that I'm not getting my husband and it is unlike him, ati amemaliza usiku wote hajanipigia simu na nimeamka asubuhi hatujaongea, that was not him. But I didn't sense that anything was wrong. Nilisema huyu lazima kuwe kuna kitu anafanya yenye impatii nafasi ya kunipigia simu. So I tried to call his best friend. Huyo jamaa akaniambia hajaenda job, lakini akifika job ataniambia. Na nikashindwa, jeshi lazima saa 2 wakuange wameingia hata parade, wame report on duty. How come that huyu haja report duty?
Wow.
I called another friend of his, akaniambia mi niko leave na nikimpata I will let him know that you are looking for him. So at around saa 5, saa 6, I've not spoken to my husband and nobody's telling me about him. But the least I could have imagined was my husband could be dead. So I decided now to call his immediate boss. Na unajua alikuwa ananiambia they normally respect their bosses so much. Kwa hivyo alikuwa amenitahadharisha na kuniambia if there will be anything that you must know from me na ni lazima upigie mkubwa wangu simu, it must be something very big and huge.
Wow.
And Not at I'm calling at have you seen my husband?
So not just calling.
Sijui no, that one hiyo hawafanyangi hivyo. By the way, they respect their senior so much. So I decided now this one, it is more than serious because for more than 12 hours I've not had Sijaongea na yeye.
Sijaongea na yeye.
So I decided to call his boss. So tukaongea, akaniambia mimi nimetoka meeting na ninaenda meeting nyingine, lakini nikifika huko nitamwambia akupigie simu. Nikasema after that minutes I'm not being called. I call him again, akaniambia, so he kept on playing around with me. So, but around saa 7 ule jamaa mwenye aliniambia ako leave, he called me. Akaniambia huku kuna mambo mengi sana, lakini usikubali kuambiwa kitu na mtu. If there is anything that you should be told, let it come from the big men.
Haikukujia kwamba ni nini hii mambo yote?
Hapana.
So lakini yule amekupigia kukutahadharisha kwamba huku kuna mambo mengi.
Yeah. I didn't even think about it. So at around saa 7, it's when now I called the boss again. Akaniambia sijafika pale Muli yuko, lakini I'm going there.
Hey.
But I'm from another urgent meeting. But in case nikidelay, I will just come back to you. Nikamwambia but I think we tuma mtu aende amwambie anipigie simu. But akaniambia yes.
So uko tu restless sasa.
Yeah, sasa hata kazi sifanyi because sasa I'm looking for my husband. Then at around 2 his brother calls me.
Akaniambia ule akaniambia, "Umeongea na bwana yako?"
Ule wa asubuhi.
Nikamwambia hapana. Akaniambia, "Na sasa utakaa aje kama hujaongea na bwana yako? Unajua ajulikani pale yako." Nikamuuliza, "Ajulikani pale yako aje?" Akaniambia, "I think the best thing is we kuja huku Nairobi ndio twende huko DOD tukaambiwe pale yako, kwa sababu hata madhi akikuja hakuna mtu ako na ruhusa ya kupewa information ya your husband. It is you are, because you are the next of kin."
Yes.
And I was like, does it really bother me?
What is all this about?
Why should I go to the DOD? I mean, I have never, because even when he was alive, hatujawahi ongea mambo ya DOD. Sasa mbona unaniambia twende huko DOD?
All of a sudden.
Nikajua. So mi nikakaa. So at around 4, it's when now I called the big man again. So akaniambia, "Oh, Mrs. Muli, I know that you have a daughter in form 4 na najua anaendelea na kujiprepare for the exam, but I want to see you." And I was like, "You want to see me for what?" Sasa nikakumbuka kuna stories zinaendanga za askari, ya kwamba askari moja akienda huko kwa vita, mwingine wanakuja kunyemelea mabibi zao. So that is what came in my mind.
Kuna mtu amepatikana labda.
Yes.
Yeah.
So I told him, "No, I think now you have to tell me where my husband is, because yesterday I talked with him na akaniambia anaenda Somali, na he told me that one of the senior men was coming to flag them off." Na saa hizo nikawa niko na kafununu kuna ndege imeanguka. Nikamwambia, "Hebu niambie ile ndege Nimepata fununu sasa.
Oh, ulipata fununu? Jana ama leo?
The same same day kuna askari sasa mwingine alinipigia akaniambia kuna ndege ya jeshi imeanguka, lakini nikamuuliza, "Na kuna any casualties?" Akaniambia hapana, lakini wameumia umia tu, kijeshi kijeshi hivi, wako sawa. So mimi death was sababu si nimeambiwa hakuna mtu amekufa.
Yeah, it was the last thing unaweza fikiria mambo yake.
So yeah, so nikamwambia nina habari ya kwamba kuna ndege ilianguka. Akaniambia yes. Nikamwambia, then jana Francis aliniambia that anaenda Somali and by 7 they were supposed to be back. Akaniambia yes, alikuwa one among those people went to Somali. So nikamuuliza, "Na hiyo ndege imeanguka, aliko kwa hiyo ndege?" Akaniambia, "Mimi sijui." Nikamwambia, "Listen, kwa hiyo ndege imeanguka, hizo ndege zilikuwa mbili and he was in one among them. So you know the occupants of the planes.
So tell me.
So tell me exactly if my husband was there. Na kama ameumia ako wapi? Sababu now I think I should come and see him." Akaniambia, "No, Mrs. Muli, I know you are a strong lady. Hata najua umeokoka and I just want to come and talk to you." Another courage came from where I don't know. Even those words that I talked to him, I don't know zilitokanga wapi. Nikamuuliza, "Could it be what you do not want to tell me be true?" And he told me yes, and that is why I want to come and see you. Nikamuuliza, "You mean Francis is dead?" Akaniambia yes, that is why I want to come and see you.
The worst confirmation ever.
Now nimesimama mahali penye nikiangalia hivi naona tu ma staff members. The other side ni students. Na kwa sababu students are now starting their exam the following day and my daughter is one among the candidates, I cannot break down. It is just I swallow that bitter leaf na niende kwa ofisi nichukue hatua ingine because I didn't know what next. So nachukua simu hapo na textia watu, "Francis is dead." Unajua hata mimi I think I was a bit rough. "Francis is dead." Pap, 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 to all prayer partners, sijui waombe, wamwombee ndio afufuke ama tufanye nini. But all I did, I passed the information that way. So I went to the office na nikalia kidogo, ile kidogo tu, ile tu ni ya machozi tu. So watu wako hapo, they are patting me, be strong.
Kwa sababu hii story ija.
I just think, Kamiti, it is good to be praying always. Hata kama hujui unaombea nini. Ja kuwa tu mbele ya uwepo wa Mungu, omba.
Omba.
Because previously I used to have some dreams that I didn't know what they were all about. Na nikaamua kuingia kwa maombi. So I went for 40 days, but sikumaliza hizo 40 days. Nikiwa nimefika 26th, 27th day, I became so weak. Na nikawacha hiyo now vigorous fasting. Nikawa tu niko kwa maombi na ninajua niko kwa maombi. I could eat a bit of some food.
So in my bedroom kulikuwa na calendar yenye hizo makalenda siku hizi, na sijui hizi companies zirudishe hizo calendars juu zinasaidianga. Kwa bedroom yangu nilikuwa na calendar yenye nilikuwa nimeandika the last day of fasting. The last day of fasting was 16th. And you know now it is a Monday, that is 17th. My husband passed away on 16th in the evening. So 16th was the last day of my fasting,
Ah, okay.
of my 40 days.
Yes.
So it is now on a Monday, that is,
That all now you're receiving these things.
and I'm receiving this news.
Yeah.
So I looked at my calendar like this, nikaona hapo nimemark end of fasting. So Francis passed away yesterday and that was my end of fasting. What could it be? I didn't panic and I didn't tell God anything. Niliambia Mungu, Mungu kama sababu nilikuwa naota nikiwa ninafanyishwa mtihani. Niliambia Mungu, kama hii ndio ile mtihani ulikuwa unataka kunifanyisha, I take it. And I hope I will pass this exam.
And you meant it.
Of course I meant it. Sinaongea na Mungu wangu. Sinaongea na Mungu.
Kama huu ndio mtihani ulikuwa unanifanyisha.
Kama huu ndio mtihani ulikuwa unanifanyisha, I am taking it. And God, I want to pass this exam. Mungu, nisianguke hii mtihani. Nilipomaliza kuambia Mungu hivyo, niliamka kwa bedroom yangu na nikaenda sitting room. Sikulia. Because I knew from the word go, God was with me.
Hey.
Because how could I be praying? And na Mungu, and that dream, haikuwa once ama twice.
Yeah.
It is a dream, it is a dream that I had over 3 years, not once, not twice.
Inakuja kuja tu.
Yani ilikuanga ndoto yenye ilikuwa tu inatiltiwa kidogo hivi. Kidogo hivi. Naona ninafanya exam, it is time for exam, but I am not ready for the exam. Literally I was not ready for the exam sababu nilikuwa naona watoto. Na mimi najiuliza, na hao watoto wananifanyanga nisikuwe ready for the exam.
Ni nani ya?
Ni watoto wa kina nani? Sababu mimi sikuzaa nikiwa shule, sikuzaa wala nikiwa college. So hao watoto wanatokanga wapi wananifanyanga nisikuwe ready for the exam?
Wow.
So nikaambia Mungu, it's okay. Wacha niende. Nikamwambia Mungu, wacha niende and I will come back to you.
Yeah.
But life became so challenging. Na hapo hapo nikajua kuna Mungu. Kamiti, when my daughter finished form 4, alipita. But I told you from the beginning that power of spoken word up to today. Baba ya hawa watoto alikuwa anawaambia, nataka kila mtu asome, apite entry points za kwenda university. Na akienda nitafanya nini? Nitampeleka a university of her own choice or his own choice, na akafanya ile degree anataka.
Anataka, yes.
So him, he gave them that go ahead. So when my daughter passed, she got a B. So akakuja nikamwambia, now that baba yuko, nataka ufanye nini? Nataka utungojee uende public. Akaniambia, "Mom, that was not the agreement I had with my dad. I want to go and do a course of my own in a course in a university that I want to." So nikamwambia, "Go ahead." She went and she brought me a letter. She wanted to do pharmacy. Akaenda Mount Kenya University, that is where she was admitted. She applied and she got the letter. I was paying 100. I am saying this for the glory of my God, who is my husband, because he did it so well and so faithfully.
Yeah.
I was paying 157,000, nilikuwa narudishiwa pound. So alikuwa anaenda 3 semesters every year and for 5 years. So every year budget yake ilikuwa for, let's say, half a million, sababu anakaa namlipia, zinaitwa nini, namlipia rent because she was not in the hall. Yake nilikuwa namtengea half a million on her own. And unajua million, half a million. Then kijana wangu na yeye akakuja akamaliza form 4, akapita akapata B. Nikamwambia nao hata wewe nataka akaniambia, "Hapana ma'am, that was not the agreement that I had with my dad. Alikuwa ananiambia nisome na bidii nipate points za kwenda university, niende nikafanya ile college, ile career, nikafanya the degree that I want and in a university that I want." Nikamwambia, "Ah, fine, you go." Sasa unajua tayari this girl is really, ile pesa niko nayo inaisha because I was paid some money.
Yes.
Inaisha. Naye huyu naye ananiambia anataka kwenda akafanye course yenye anataka. So he went and brought me Letter saying that anataka kufanya aeronautical engineering, and I was, your father died out of these things kwa ndege, na pia wewe unataka you, and I was like, no.
Uh-oh. And those are the same things you want to do.
In fact, nikaanza kuongea na yeye ndio awache hivyo. Akaongea na the sisters, wakaniambia, "Mam, wacha afanye ile degree anataka." So na yeye ananiletea barua inasema nimlipie 145,000 per semester for 3 years. Unasikia?
Ooh.
Na anakaa huku Nairobi. Si unasikia sasa hiyo ni another expense, another half a million.
Yes.
Na alafu alikuwa asome huku Kenya 2 years na 2 years aende China. But me, I thank God.
Hello. Yes.
He who said that he's the father of the fatherless and the husband to the widows, I'm telling you, Kamiti alikujanga kwangu.
So God provided.
God provided.
Ni job utadu, ni biashara, ni nini?
Job gani? Biashara gani? Million every year. Wewe unachezea Mungu. Akisema yeye anapeana vitu, amini. Mimi nilikuwa pale, my salary was just kidogo, mpaka ikafika mahali nikasema sasa hata hii ninafanyia hata haiwezi nishibisha, haiwezi walipia rent, hakuna kitu inaweza wafanyia. So at one given time ikafika mahali when I was paid his money, his dues, nilichukua half a million nikasema sababu sijuangi huku kunaendeleanga aje. Si unajua kuna kuanga hizi issues za mwanamke, bwanake akikufa mwanamke anafukuzwa. Nikasema wacha niende ninunue tu plot tuwili mahali in case nifukuzwe huku at least. But I prayed. I told God, God, order my steps. As I use this money and in whatever thing I will do, please God, nisaidie.
Nisaidie.
I went and bought two plots. Plot moja nilikuwa nanunua 250 na ingine 250. Wacha uone. In a duration of 3 years, hiyo plot moja nilikuwa nimenunua 250, niliuza 875,000.
Oh.
Hiyo ingine,
So ilikuwa isha appreciate na hiyo value.
wacha nikwambie, faith. Unakumbuka the story of the four lepers? Wakikanyanga hivi inasikika kama ni jeshi kubwa.
Yes.
Nakwambia hiyo plot yangu niliuzanga kama iko hapo town center Nairobi. Na ilikuwa Kitui.
Uko ndani.
Kitui huko ndani 50 by 100, 875.
Oh God. The second one.
The second one nikakatanisha nikauza 25 by 100, nikapewa half a million.
Hey.
Kikaumana tena, nikaenda nikakata 25 by 25, 300. Mungu provider, baba wa wayatima, mume wa wajane, that is what he can do. Then tukiendelea hivyo sasa ikawa sina pesa kabisa. Nikakuja nikaambiwa tunataka ufanye harambee ndio tuweze kuchanga pesa ya watu wa nyumbani.
Nani anasema?
Nikawambia ni sawa sawa. Kamiti, before you do anything consult your God if you believe in God. Nikaenda nikaomba Mungu, sasa ninataka harambee na nataka uniletee watu ambao watachanga hii pesa ndio itoshe.
Yeah.
Maneno ya Mungu ikaniambia, sauti ikaniambia, ng'ombe 1,000 zilizo kwa milima ni zangu, na hata kama ningesikia njaa singewaambia. Kiumane. Mi nikawacha story. Si Mungu ameniambia ako na ng'ombe 1,000 na si ameniambia ako na nini? Hata angehisi njaa angetuambia. Mungu ni wewe na watoto wangu. As we talk, to cut the long story, huyo msichana alimaliza 5 years degree yake ya pharmacy.
Yeah.
She's now a doctor. I thank God.
Ehe.
Huyo kijana na yeye, she's an aeronautical engineer.
So God has been so faithful in your life, in the life of your family, the life of your children.
God has been so faithful in my life. Yes.
And today when you look back, unaona kabisa kwa kweli huyu Mungu ni mwaminifu.
Nikwambie, he is more than. Kama kuna mtu pale nje ambaye anategemea Mungu, mtegemee bila kuangalia nyuma, because he's there. And I didn't tell you, when my husband died, nilienda kuomba na nikamwambia Mungu, sasa ule nilikuwa nakaa na yeye amekufa na sijui, sitaki kuwa kifo katika boma za wenyewe, nipatie kazi ya kufanya Mungu.
In 1 minute here. Uh-oh.
Within 21 days of praying, Mungu akanipatia kuimba. I am a gospel artist.
Oh, yeah.
I am a gospel minister. Ninaimbanga, nyimbo zangu ziko YouTube.
Ehe.
Ukitaka kuangalia nyimbo zangu, enda uangalie Wa Musumbe, Wa Musumbe YouTube Praxidis, utanipata kule.
Ehe. Awesome.
Give me a like and subscribe to my channel.
Okay.
Yeah.
So huyu mwenye anakaa ni kama ame give up.
And especially I want you to address yule ambaye ameachwa na mume na yule ambaye ameachwa na mke.
Yeah.
Na ako na watoto ama hata labda hana lakini ameachwa na mume ama na mke. Mwambie labda anahisi kana kwamba maisha yake yamefikia mwisho. Kuna mwingine labda hata sasa hivi anapanga kujitoa uhai. Hebu in half a minute, hebu muongee naye, angalia hiyo kamera.
If you are a widow outside there and you are struggling, I am here to tell you that do not struggle. Enenda ukategemea huyu Mungu. He who said that is the father of the fatherless is very faithful. I have seen him. Umesikia ushuhuda wangu, nimeona huyo Mungu akiwa mwaminifu. Jeremia 49:11 inasema, tuache hawa watoto wajane, mayatima atawalinda. Na sisi wajane tumtegemea huyu Mungu. He is faithful. Usijitoe aibu, usijitoe uhai, na ataenda kukutolea aibu za ujane wako. He has done it for me.
Amen.
Amen.
Na hao watoto wenye wameachwa na either of the parents, unaweza waambia nini?
Na kama kuna mtoto pale ambaye ni yatima, hana mama, hana baba, or you have one parent, nataka utegemee huyu Mungu because he is faithful. Alisema wacheni watoto wote wachanga wakuje kwangu. Hata wewe ni mchanga at that age that you are in. Nenda mbele zake Mwenyezi Mungu, mwambie uko pale and you surrender totally. Kuwa mtoto wa Mungu, fanya mapenzi ya Mungu na yeye atakuaibisha.
Amen.
Amen.
Thank you so much for that wonderful testimony that even after the death of your husband, mipango yote ambayo umesema, the power of the spoken word.
Yes.
Mipango yote ambayo mlikuwa mmefanya haikusimama.
Haikusimama.
And the way God provided was just through his own means.
Mire, yeah.
Wewe tu ni imani tu ulikuwa unaweka ndani yake, na sasa hivi uko hapo ukishuhudia makuu ya matendo yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa kweli Mungu anajitolea utukufu kwa njia mbalimbali na kwa njia zilizokuu zaidi.
Yes.
So may the Almighty God bless you so much. Na vile ambavyo umesema hiyo kazi huyo jamaa, your boy, inakaa.
Yeah. Amen.
Inakaa.
Amen. Amen. Amen.
We serve a mighty God.
We serve a mighty. Nasemanga haezi niachia haezi tuacha tukiwa tumefika hapo. Alitoana na sisi mbali.
Yeah.
Haezi tuachilia hapo.
Yeah.
Lazima atatuvukisha. We continue giving him honor and glory.
Do you have any, as we wind up, any chorus, yenye ina relate na your experience?
Yeah.
Chorus peke yake, gongesha hapa sasa hivi.
Yes. Ngai we munene tai wana wikathwa maundu alombekete vai ungiombeka umbekite monene kuma inatiwe ni musee wakwa ĩ ciana ikasoma nikwithanue ithe wa ciana ndiwa enge we mume wa iveti ila ngwie.
Inasema aje?
Hiyo inasema Mungu wewe ni mkuu, yale umenitendea hakuna angeweza kuniyatendea.
Yes.
Watoto wangu umeweza kuwasomesha kwa sababu wewe ni Mungu wa wajane, kwa sababu wewe ni mume wa wajane na baba wa yatima.
Yes. Yes. Amen.
Amen.
Now, kusema kwa heri kwa Kikamba mtu anasema nini?
Bye bye.
Aya, hamna.
Tinda inoseo, tiwa inoseo, tiwa inoseo, tiwa, tiwa noseo.
Yeah? Tiwa. Tiwa noseo. Naamini kwamba umeweza kubarikiwa na huo ushuhuda. Wewe ambao umeachwa na mume wako, wewe ambao umeachwa na mke wako, wewe mtoto ambaye baba ama mama ama wote wawili wamekuondokea, remember kile ambacho Mungu alikuwa amekupangia utakuwa katika maisha haya bado utakuwa, kwa sababu you have a great, a great destiny, but all you have to do ni kuhakikisha kwamba unaweka imani yako kwake, kwa sababu he's the giver of life, he is our provider. Kamiti is my name. Hadi wakati mwingine, Negarara umesema Tiwa noseo, kwa heri.
Tiwa noseo.